Wakiwa pale njiani, kukatokea kimbunga cha ajabu na kuwasomba Mama Yusufu na Mama Huruma. Ilikuwa ni tukio la kushtukiza sana na hakuna aliyejiandaa nalo kwa kweli. Wakabebwa juu juu na kile kimbunga na wakaenda kutupwa mtoni. Na walipozinduka hapo walikuwa ni watu wasiojielewa, na ndio hapo wakaanza uchizi wa kuokota makopo na kufanya mambo yote wafanyayo machizi. Nyuta alipopata habari hiyo akajipongeza sana, kwani kwake ilikuwa ni habari ya ushindi. Nina alipoona kimya cha muda akaanza kumtafuta mama yake. Akamtafuta sana bila mafanikio yoyote. Uoga ukamtanda na hofu ikamshika. Ni hapo alipoamua moja kukimbia nyumba yao. Akaamua kwenda kuishi nyumbani kwa dada yao mkubwa aliyeitwa Yusta. Akamweleza matukio yote yaliyotukia kabla na baada ya msiba wa Solo. Dada, hali ni mbaya. Mambo ya ajabu yanatokea nyumbani na hata mama amepotea. Sasa Nina jamani, unawezaje kukimbia nyumba yetu jamani? Dada, siwezi kabisa. Mimba yangu imetoka katika hali ya kutatanisha. Na mchumba wangu aliyepanga kunioa ameghairi. Yaani kila siku matukio, halafu niendelee kukaa nyumbani? Siwezi dada. Kwa hiyo, unadhani hili ni suluhisho la wewe kukimbilia kwangu? Dada, nitaenda kuishi popote ila nyumbani sirudi. Hebu acha ujinga wako. Mimi nitaenda kumtafuta mama. Haya, na huyu mtoto wa kaka umekuja naye kwa ruhusa ya nani? Dada, hakuna kumwachia na siwezi kumpeleka kwa mama yake wakati najua ataangamia. Huyu mtoto nitaishi naye popote na nitakula naye chochote. Unamaanisha wifi Nyuta ndio mbaya? Nahisi hivyo dada, maana mambo anayoyafanya ni ya ajabu sana. Yaani Nina, umekimbia wakati mbaya, ushamjua? Mie nitamfata kumpa maneno yake. Dada, usithubutu. Nyuta anaonekana ni mtu hatari sana. Usinitishe bana, nitamfata tu. Nyuta akiwa amekaa na Yusufu nje ya nyumba anayoishi, wakamwona mgeni anakuja. Nyuta akaanza kumuuliza Yusufu, nani yule anakuja?
Namuona kama dada yangu Yusta,
Anataka nini?
labda anakuja kutusalimia tu.
Yusta akawa amefika kabisa. Hata angekuwa mtu wa aina gani lazima angeweka shaka kwa Nyuta. Yaani mgeni amefika, hata kumkaribisha hakuna. Alichofanya ni kuinuka na kuanza kuongea naye kama kuna shari vile. Unataka nini? He, wifi, hata salamu? Kwani nikikusalimia utanenepa au utakonda? Yusta alipatwa na wakati mgumu sana, kwani alishindwa kumwelewa kaka yake aliyekuwa kama hamuoni vile. Yaani Yusufu naye alikuwa kama vile hakuna mgeni aliyefika. Yusta akaamua kumfuata pale chini alipokaa. Kaka, ina maana unioni au nini?
Nakuona ila nakushangaa unagombana nini na wifi yako?
Nyuta akadakia. Wewe Yusta, hujaja kwa heri. Sasa kwa vile umekuja kwa shari, na shari yako utaipata. Usinibabaishe bana. Kwanza wewe mwanamke ni mwanga. Nani mwanga? Wewe hapo ni mwanga. Mimi ni mwanga eh? Ngoja, utaona uwanga wangu sasa hivi. Karibu msikilizaji wa Simulizi Club, na leo tuendelee na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Uchawi wa Kurithi sehemu ya 4. Baada ya kumaliza hiyo kauli, Yusta akashtukia amepatwa na tumbo la ghafla. Akawa na galagala chini na hakuna anayemsaidia. Hata kaka yake Yusufu alikuwa akimwangalia tu dada yake anavyohangaika. Yusta akateseka sana na lile tumbo. Baada ya muda kidogo likatulia. Nyuta akamfuata Yusta na kumwambia, Umeuona uwanga wangu sasa? Yusta akawa analia tu na kujilaumu kwa nini ameenda. Kilichokuleta ndio kinachokutesa, eh? Mdogo wako kaenda wapi na mwanangu? Hilo sio tatizo, ila unanitesa bila hatia. Asilimia kubwa ya wanaoteseka hawana hatia kama hujui. Yusta akazidi kulia tu pale huku akimsihi Nyuta aache kumtesa. Chagua moja. Nikutumie kwenye mambo yangu au nifanye nitakacho juu yako? Nitumie kwenye mambo yako. Yusta alikuwa akilia na Nyuta alikuwa akicheka. Nyuta akafanya dawa na kumuingiza Yusta ndani kwake kimazingara. Nina akiwa nyumbani kwa Yusta akaona kimya kimezidi na mwenye nyumba harudi. Hapo hata hakutaka kujiuliza zaidi. Alichoamua ni kumchukua tena mtoto Musa na kutokomea naye kwenye vijiji vya mbali. Ni huko alipoenda kumlea na kumkuza Musa akiwa kama mwanaye. Nyuta akawa anamtumia Yusta katika mambo mbalimbali. Alimfanya Yusta kuwa msukule mwenye uwezo wa kuongea na kufanya mengine, ila alimnyima tu uwezo wa kutoroka kwenye himaya hiyo ya misukule. Nyuta akazidi kumtuliza Yusufu na madawa aliyokuwa akimfanyia. Yusufu hakuwa na kauli yoyote kwa Nyuta. Mtaa wanaoishi ukawa na mashaka na Nyuta, kwani mambo mengi ya ajabu yalikuwa yakiwapata, na ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa hashtushwi na jambo lolote, naye ni Nyuta. Nyuta alifuga misukule, anaposhindwa kuilisha huwa anaifungulia inaenda kuparamia mashamba ya watu na kula mahindi. Mwanadamu akishakuwa msukule, ile akili ya binadamu wa kawaida inapotea, huwa anafanya mambo ya tofauti kabisa. Basi ndio hivyo, misukule kwa kawaida haonekani, labda mtu awe amepakwa dawa. Nyuta alijisikia amani kabisa kuishi na misukule, ila roho ilimuuma juu ya mwanae Musa, kwani hakuweza kabisa kufahamu alipo. Makombora yake yakahamia kwa mama yake wa kambo. Nyuta bila huruma aliua wadogo zake wawili hadi akagombana na baba yake, kwani Kisu alielewa kama mchezo ule unafanywa na binti yake mwenyewe Nyuta. Yule mama naye akashindwa kuvumilia kuishi na Kisu kwa mauzauza, kwa hiyo akaamua kukimbia nyumba, na huo kwa Nyuta ni ushindi mkubwa sana. Nyuta akafanikiwa kupata watoto wawili wa kike, akamuita Huruma jina la mama yake, na wa kiume akamuita Kisu jina la baba yake. Watoto hawa aliwafuzu vilivyo kichawi. Watoto hawa wakawa wanaogopwa sana mtaani. Watoto hao ndio walikuwa wanaenda kuwaua watoto wa wanawake wanaoenda kujifungua. Nyuta akapatwa na furaha kubwa kwa kuongeza jeshi lake la uchawi, ila uchungu bado ulimpata kwa Musa, kwani angekuwa jeshi kubwa zaidi ukizingatia alikuwa ndiyo mtoto wa kwanza. Uchawi wa hao watoto ulikuwa ni hatari. Waliloga na kuchawika kila mahali. Kila jambo na wakati wake. Yusufu akiwa kazungukwa na wachawi tupu ndani na mtu wa kawaida akiwa peke yake, sasa akaweza kugundua tofauti yake na wao. Akaweza kufunguka macho na kuona. Akagundua wazi kuwa hakumpenda Nyuta, hata akawa anajishangaa aliwezaje kumwoa na kuishi naye mwanamke ambaye hakumpenda. Yusufu akafunguka ufahamu, akaona pale hapamfai. Wakati akitafakari hayo, akaiona sura ya Maria, ikamwangalia kwa upole. Akatamani amvute Maria ili awe naye. Alikuwa Maria yule yule aliyemjua, ila pale alikuwa kabadilika na kupauka sana. Yusufu akajawa na moyo wa huruma, akainuka na kumsogelea ili amkumbatie. Ila anataka kumkumbatia tu, Maria akatoweka. Kitendo hicho kilimshtua sana Yusufu, akawaza mambo mengi sana. Yusufu alijiona wazi kutokumpenda Nyuta na alizidi kujishangaa kuwa ilikuwaje hadi akamua huyo Nyuta. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Baada ya kutafakari kwa muda, Yusufu akaona kuwa pale hapamfai. Akaanza kufikiria mambo mengi, ndugu zake, mama yake na hata mtoto wake Musa. Hakujua walipo sasa.
Akaamua kufanya mpango wa kumtoroka Nyuta. Hakutaka kumuaga kwa kweli. Alitaka afanye mambo kimya kimya. Akili ya Yusufu ikafanya kazi haraka. Ingawa aliwapenda pia wale watoto wake wengine, ila hakutaka awashirikishe kwenye mpango wake, kwani aliwaona hao watoto wakiwa na dalili zote za tabia ya mama yao. Walikuwa na roho za kikatili na kinyama. Mpango wake ulipokamilika, akaamua kuondoka kimya kimya bila ya kumwaga mtu yoyote. Yusufu akaamua kukimbilia mbali na kwenda kuanzisha maisha yake peke yake. Hakutaka tena kuishi utumwani tena, ni vitu hata visivyoeleweka ndani. Nyuta na wanaye waliporudi nyumbani hawakumkuta Yusufu. Ikabidi Nyuta muulize yule msukule aliyemweka kama msaidizi wake ambaye ni Yusta, kwani alimfanya kuwa kama mlinzi wake. Naye akajibu kuwa hajui. Nyuta akachukia sana. Akawageukia wanaye na kuwaambia, baba yenu hanijui vizuri naona, ila namwacha tu, sina shida naye mie. Ila baba akafanya vibaya, yani hata kutuaga da. Msijali wanangu. Nyuta alikuwa na chuki za waziwazi na bila huruma, akawa anawatokomeza hadi jirani zake na kuwafanya misukule. Nyuta alijisikia furaha kujaza misukule ndani na wala hakuona kama ni tatizo kwa yeye kuwafanya vile wanadamu wenzie. Misukule hiyo iliishi kama wanyama tu wasio na akili yoyote. Ilifanya mambo ambayo mwanadamu na akili zake hawezi kufanya kabisa. Ingawa watoto hawa wa Nyuta walikuwa na roho mbaya sana, ila hata wao hawakujua sababu ya mama yao kufuga misukule mingi kiasi kile. Kutokana na roho mbaya aliyokuwa nayo Nyuta, ilimfanya mtaa mzima umchukie. Hakuna aliyempenda Nyuta hata mmoja. Kila mtu alimchukia Nyuta. Hakuwa na rafiki wala wale majirani wa karibu naye. Hakuna aliyependezwa na vitendo vya ushirikina alivyovifanya Nyuta. Baada ya kuona jamii iliyomzunguka karibia yote imemtenga, Nyuta akaanza kujifanya kuwa anabadilika. Akaanza kujifanya ni mcha Mungu na mwana maombi. Akaona hiyo haifai, akaamua kuhama na mtaa. Akatafuta nyumba sehemu nyingine na kwenda kuishi na wanaye. Kwa hiyo kama kawaida nyumba ile akaiacha kuwa nyumba ya misukule. Mtaa aliohamia Nyuta wengi hawakuzijua tabia zake za kishirikina. Wengi walimuita mwana maombi au mcha Mungu. Nyuta alijifanya kubadilika na wengi wakamwamini kwa staili hiyo. Hadi majirani aliokuwa anakaa nao mtaa mmoja mwanzo wakawa wanamshangaa. Halafu mitaa mingine ni wazushi sana. Yaani mimi zamani nilikuwa na kuogopa kwa kweli. Ndio wanadamu walivyo ndugu yangu, hawana jema hata kidogo. Nafurahi sasa tumekuwa majirani wema. Nyuta alifurahi moyoni na kujisemea kuwa kwa sasa atafanya mambo kimya kimya ili wanaomzunguka wasimwekee mashaka tena. Musa akakuwa na kuwa kijana mkubwa, akapata mchumba aliyeitwa Mariamu. Akaamua kumchumbia ili amuoe. Shangazi yake ambaye ni Nina akampa baraka zote za kumuoa binti yule, na hakika akamuoa, kwani ndiye aliyemchagua. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Wakiwa ndani ya ndoa, Musa akatamani kuwaona wazazi wake. Alijua kuwa wanaishi pamoja, kumbe baba yake alishatoroka kitambo sana. Nina bila kinyongo akamwelekeza Musa wanapoishi wazazi wake. Musa akapanga safari na mkewe Mariamu aliyekuwa na ujauzito wa miezi 3. Shida yao ilikuwa ni kupata baraka zao. Wakiwa njiani kuelekea kwa wazazi wao, wakajishangaa, mioyo yao ikiwa mizito sana, ila wakajipa imani tu. Wakauliza kwa watu, wakaonyeshwa nyumba walioelekezwa. Walikutana na kijana mmoja aliyeitwa Moze. Yeye ndiye aliyewaelekeza hadi kwenye ile nyumba aliyokuwa akiishi Nyuta.
Nyumba yenyewe ile pale, ila kuna wakati tunapenda kuita nyumba ya maajabu. Kwa nini? Wenyewe humo wamehama, ila ukiwa karibu na hiyo nyumba unahisi kabisa kuna watu wapo ndani.
Kivipi? Na wenyewe wamehamia wapi? Walipohamia sijui, ila hapo kwenye nyumba ni noma. Mara nyingine ukipita kama unaitwa vile, ila ukigeuka nyuma hakuna mtu. Mbona unatutisha wewe? Una uhakika ndiyo nyumba aliyokuwa akiishi mtu aliyeitwa Nyuta? Nina hakika, na mara nyingine huwa anakuja kuicheki.
Ila Musa, mie nimechoka kwa kweli. Tujaribu kupumzika kidogo, alafu tutafute watu watuelekeze huko kwingine. Kwa vile ile nyumba ilikuwa na ubaraza mzuri wa kupumzikia, Musa akamvuta Mariamu hadi kwenye kile kibaraza. Wakakaa hapo na Moze akawaaga kwa kuwaambia kuwa anaenda kuwaulizia kwa watu wengine ili wawaelekeze alipohamia Nyuta kwa sasa. Mariamu na Musa wakiwa pale kibarazani, mara Mariamu akaanza kupatwa na maumivu ya tumbo. Akaanza kuhangaika na kugalagala pale kibarazani. Akawa akilalamika tumbo na huku akitapika damu.